بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo katika darsu thaminu, somo la 8, muharramatun fi siyami wa ghairihi, mambo yaliyoharamishwa katika saumu na mengineyo tusiyafanye. Tulishia jana katika la 4, as-sariqa, wizi. Tukaisoma ile hadithi juu ya uharamu wa wizi na kwamba mwizi anajiingiza katika kupata laana kwa kazi yake hiyo mbaya. Kwa ile hadithi ambayo tumesoma, laana Allahu sariqa, Allah amlani mwizi, yasriqu albayda fayuqta'u yaduhu au fatuqta'u yaduhu, Allah amlani mwizi anaiba yai unakatwa mkono wake, kwa yale maelezo ambayo tuliyataja katika darasa la jana. Na leo biidhnillahi alkarim tutaanza la haramu katika saumu na siku nyingine la tano, lu'bul qimari, kucheza kamari, kubeti na kwingineko. Kucheza kamari ni mambo yaliyoharamishwa na sharia ya Uislamu. Haitakikani Muislamu akacheza kamari, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameharamisha kamari kwa yale maharibiko na ufisadi unaopatikana katika amali hii mbaya ya kucheza kamari. Kuna mafsada hupatikana katika amali hii ya alqimar, yani kamari. Waarabu wanaita alqimar, qimar, sisi tunasema kamari. Kazi hii ya kucheza kamari katika mafsada yake mpaka ikaharamishwa ni kwamba inamfanya mtu aache kushughulika na kufanya kazi ambazo zitampa manufaa, yeye akawa amekaa anategemea kubeti, hafanyi amali, hafanyi juhudi na bidii ya kumwaga maji katika paji lake la uso, kumwaga majasho, akala kupitia jasho lake na nguvu zake za halali. Akawa kazi yake yeye anacheza bahati nasibu. Na haya ni katika mafsada yasiyoridhiwa na Uislamu. Uislamu unataka watu wafanye kazi, watu wajishughulishe, mpaka ikawa sihi ile hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, tendo la mmoja wenu kutoka na kamba zake akaenda akatafuta kuni, akatengeneza vizigo vya kuni, akavibeba, akaja akaviuza, ni bora zaidi kwake yeye. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, kuleni kupitia machumo ya mikono yenu, jitihada Bidii, sio kukaa kutegemea bahati nasibu. Kwani hakika nabii wa Allah Daudi alayhi salam, fa inna nabiy Allah Daud, kwani hakika nabii wa Allah Daudi kana la yaakulu illa min amali yadihi, hakuwa akila ila chakula chake kilichotokamana na kazi ya mikono yake. Haya ametuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa miongoni mwa mafsada yaliyopelekea kuharamishwa kwa kamari ni kubweteza watu. Mtu anakaa amebweteka, hana kazi, hana bazi, hajishughulishi, hachakariki. Amekaa tu anasubiri aingie kwenye musadafa wa hadhi ya bahati nasibu. Haya yamekatazwa na sheria. Si hilo tu, imekatazwa kamari na kucheza kamari ikawa ni haramu, kwa kuwa kamari yurithu al-adawa, inaleta au hurithisha uadui baina ya watu na magomvi baina yao, hususan wale wawili wanaocheza, mwenye mashine na anayekuja kucheza pale, au aliyeweka na akaweka, mtu na mtu, huleta hili uadui baina ya wawili hawa, na kila kile ambacho husababisha al-adawa, kupatikana kwa uadui na chuki, Uislamu umekikataza. Ndio maana Allah tabarak wa taala akasema katika Qur'an, enyi wale ambao mmeamini, innamal khamru, hakika ya pombe, wal maisiru, na kamari. Kamari kadhalika huingia kwenye kamari almurahanat, watu wakawekeana murahana kwamba wewe chagua timu gani, mimi si wewe, mimi hii, ukifungwa au nikifungwa mimi sifungwi, na nikifungwa nakupa, anataja dau lake pale, takupa 50,000, na wewe tukikufunga utatoa 60,000. Sawa sawa. Murahanat pia zimeingia kwenye almaisir, huitwa murahanat hizi, na zipo kwenye jamii, yanafanywa haya na baadhi ya Waislamu kwa kuto kufahamu misingi ya dini na taratibu zake. Leo ukitufunga leo basi nitagawa soda hapa, kuonesha kwamba hatutofungwa, na tukifungwa nitakula hasara. Hizi mirahanati zote zimeingia katika almaisir. Na kamari imeitwa maisiri mbali na jina lake la alqimari, min alyusri, kutokamana na wepesi. Imeitwa maisir kutokamana na neno yusr. Yusr ni wepesi. Kwa nini kamari imeitwa kwa jina hili lenye ishara ya wepesi? Lianna almala yaji'u lilkasib min ghairi juhud, kwa kuwa mali ile yamjia huyu mcheza kamari pasina juhudi yoyote aliyoifanya. Hakuumia sehemu, hakutoka jasho, hakuchoka katika kutafuta riziki zake za halali, kaweka tu pale kapata maji pesa, ikaitwa maisir kwa sababu hiyo. Allah akaharamisha hii kamari. Kwa hiyo haifai mfungaji kucheza kamari, haifai mfungaji akabeti. Sio tu mfungaji kwamba likaishia hapo. Ndio maana Sheikh akasema wa ghairi, mambo haya ni haramu kufanyika wakati wa saumu na wakati mwingine usiokuwa wa saumu. Kwa haramu Muislamu kubeti. Kubeti ni kamari, kamari imeharamishwa. Ane beti amecheza kamari, anapata dhambi. Chumo lake kama atapata vijipesa hapo atakula kala haramu.
Yeye kala haramu, akichukua ile pesa akapeleka kwake, wakanunua mboga, wakanunua ugali, wakanunua kadha, watoto wake na wake zake wamekula haramu kwa sababu ya chumo lake lilikuwa ni chumo la haramu. Na katika maafa yake hupelekea haya kuto kukuja kukubaliwa dua za hawa walioleleka katika malezi ya kiharamu haramu, wameishi uharamuni na kula vya haramu vilivyotokamana na chumo la haramu. Innamal khamru, hakika ya pombe, na pombe kullu muskirin yughatti al-aqla, kila kinacholewesha kikafunika akili, kikaiziba akili ya mtu, hiyo ni pombe. Hata kama watu wanavivuta vingine vyavutwa, ni pombe hiyo, hukumu yake ni hukumu ya pombe. Walmaisiru, na kamari. Wal ansabu, wako waliosema na masanamu, na wako waliosema al-ansab ni mawe maalum ambayo washirikina huenda katika maeneo hayo ya mawe wakachinja hapo wanyama kwa lengo la kuyaadhimisha mawe hayo na kuyatukuza. Mawe ambayo watu huenda wakachinja wanyama wao kwa lengo la taadhiman, kuyaadhimisha hayo mawe makubwa, labda katika miji yao ndo hapo pana mizimu yao ya jadi, hapo watu wakaenda wakachinja hapo, hizo huitwa al-ansab. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameharamisha kufanya jambo hilo, kuchukua wanyama kwenda kuwachinja sehemu hizi zenye mawe. Wal ansabu wal azlamu, aya hii katika aya ya 90 ya suratul Maida, aya ya 90. Wal azlamu, na vile vifaa wanavyovitumia makafiri kwa lengo la kupiga ramli, vinavyotumika katika kuiendea ramli, ima ni bao, akachora kwenye bao, ana vifaa vyake mwenyewe anavihesabu hesabu ili apige ramli hapo. Chochote kinachotumika kwa ajili ya kupiga ramli, azlam. Akapiga ramli akatazama juu ya jambo fulani, aliendee au asiliendee, hicho kitu anachokitumia kikatoa dalili kwamba usiende. Ikawa labda ni mdudu fulani, pia kuna ishara, anaonekana kwa ishara fulani kwamba twataka tusafiri kesho, alafu tusubiri matokeo kutoka kwa huyo mdudu. Kuna alama fulani akifanya kwamba tufanye hilo jambo, tuende. Kuna ishara fulani akizifanya kwamba tujizuilie na kufanya jambo fulani. Mshawahi kusikia siku kulikuwa na pesa sio na vitu gani walikuwa wakizungumza kipindi fulani? Mshasikia hayo? Yote inaingia kwenye al-azlam. Rijsun ni uchafu huo. Rijsun ni uchafu, unakataliwa uchafu huo na watu wenye akili na watu wenye nafsi tukufu na akili zilizosalimika. Huo uchafu nafsi ambazo ziko salama zinaukataa. Rijsun, vyote hivi ni uchafu. Min amali shaitani, tena hivi vimetokamana na amali za shetani. Shetani ndiye anayewapambia watu haya mambo. Kwa hiyo ni uchafu, alafu hivi vimetokamana na amali za shetani kwamba ndiye anayewapambia. Fajetanibuhu, basi jiepusheni navyo hivyo. La'allakum tuflihun, ili huenda nyinyi mkiachana na hivi mkafaulu. Kwa maana asiyeachana na moja katika haya Huyo ndiye aliyekula hasara. Innama yuridu shaitanu, aya 91 hiyo. Hakika si vinginevyo shetani anataka, ana malengo yake katika haya. Ayuqi'a bainakumul adawata, aweke baina yenu uadui, walbaghdhaa, na chuki, fil khamri wal maisir, kwa kutumia silaha yake ya pombe na kutumia silaha yake ya kamari. Ana malengo na mawili haya, anataka aweke baina yenu uadui na chuki. Wayasuddakum an dhikrillah, si hayo tu, anataka pia kupitia hayo ya pombe na kamari awazuilieni nyinyi kutokamana na kumdhukuru Allah. Mkose muda wa kufanya adhkari, kusoma Qur'ani, kukaa madarasani. Akili yako kishaamka yawaza nikabeti, mashine iko wapi ya kubeti leo? Nitakwenda kubeti wapi? Kamari yachezwa wapi leo? Karata tatu zachezwa wapi? Wa ani salati, lakini pia anataka akuzuilieni kutokamana na kuswali. Nadra kumkuta mtu anabeti alafu anaswali, nadra. Au nadra umkute mlevi alafu anaswali. Taswali muda gani na wakati akili bado haijamrudia? Fahal antum muntahun, bas je nyinyi mtaacha hayo? Allah anatuuliza subhanahu wa ta'ala. Aya 90, aya 91. Kwa hiyo kamari haram, kubeti ni kamari, na hakuna ambaye atahalalisha kubeti kwamba kwa faa, hata kama alishawahi kusikika mmoja katika baadhi ya watu akisema kwamba kubeti ni kama vile kutabiri tu. Allahu a'lam ana madhumuni gani, lakini maneno yake haya ni batil, haram. Kubeti ni haram, kamari. Na likiingia ile jimashine, wanaliita jimashine la gudugudu kwenye mji wako, muombe Allah aliondoe kwa nguvu zake na kwa rahma zake. Balaa kubwa kabisa. Kenda katika vijiji hivi utakuta kuna siku hizo wameingia wale wa China wanayapeleka kwenye vijiji. Wa China wanapeleka mashine zile za gudugudu vijijini. Limekaa malafano, wamelitegesha, watoto wanaiba pesa kwa mama zao huko, wanaiba pesa za baba zao, wanawake wanapewa pesa za matumizi, wengine hawanunui vinavyostahiki kwenye matumizi. Aweza akawalaza watoto na njaa au akawashindisha na njaa mchana kutwa, akaja akawalisha usiku, pesa kaenda nazo kwenye kuzitumbukiza kwenye mashine ya gudugudu. Balaa likiingia katika mji. Baadhi ya vijiji alhamdulillah, wenyekiti wa vijiji wanakataa, hatutaki mashine hili. Ni wale ambao Allah akawapa basira. Kuingia hili mashine kwenye sehemu au kwenye kijiji ni nakama, adhab. Wataadhibiwa watu kwa makosa ya watu wengine. Kwa maana fitna ya Allah inapokuja, adhab haitawabagua wale waliokosea peke yao, mpaka waliopatia, mpaka wawe wanawaonya wenzi wao na kuwakataza. Hilo jambo la tano, lu'bul qimar, kucheza kamari. La sita, uququl walidain. Uququ alwalidaini, kuwafanyia wazazi wawili utovu wa nidhamu. Jambo hili halifai kwa mfungaji, bali kadhalika na asiyekuwa mfungaji akawa ni mtu mtovu wa adabu kwa wazazi wake wawili, baba yake na mama yake.
Na uququl walidaini wanavyoizungumzia wanawazuoni wa Kiislamu kwamba ni kitu gani uququl walidaini, mpaka mtoto akaambiwa mtoto huyu aqun liwalidaihi, anawafanyia wazazi wake wawili uquq. Nini uquq? Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari akizungumzia uququl walidaini anasema suduru ma yataadha bihi alwalidu min waladihi min qawlin au fi'lin illa fi shirkin au ma'siyah, ni lolote ambalo litapatikana ambalo litamuudhi mzazi, lolote ambalo litapatikana linaudhia kwa mzazi, mzazi anaudhika kwalo hilo jambo, anaudhika mzazi kwa hilo jambo hilo. Jambo hilo limetoka kwa mtoto wake, liwe hilo jambo ni neno min qaulin, liwe ni neno kwamba kuna neno la muudhi mzazi latoka kwa mtoto, huyu mtoto amefanya uquq kwa mzazi wake. Liwe ni neno kwamba kuna maneno anayasema mzazi haridhishwi nayo, ya imma amemtusi mzazi wake, wal iyadhu billah, Allah tukinge na mabala haya. Ifike stage kwamba mtoto amtukana baba yake, amtukana mama yake. Wewe mama vipi bwana? Mama mbona ueleweki bwana? Mambo gani unanifanyia haya? Ha? Kuna watoto hawana laana. Hii ni laana. Mama, wamwambie maneno hayo mama. Bibi mkubwa vipi wewe? Mimi simkataza mambo hayo. Kila siku nakwambia mama, mama hainuliwi sauti mama. Mama hainuliwi sauti. Ikawa sauti yako mtoto imezidi sauti ya mama, hata kwenye mazungumzo ya kawaida, kwamba hujakasirika, humuinuliwi sauti mama wala humuinuliwi sauti baba. Sauti yako iwe chini ya sauti ya wazazi. Leo wampazia sauti kwa watoto hawana adabu, hawana maadili, kana kwamba hawakufunzwa. Kwa akatoa neno likamuudhi mzazi, huyu mtoto aqun, mtovu wa nidhamu kwa wazazi wake wawili. Hili ni katika madhambi makubwa ambao watu watakwenda kuadhibiwa. Kauli imemtoka lakini anaudhika nayo mama, kwa mwanangu ananiambia maneno gani? Au yamuudhi baba kauli hiyo, mwanangu ananiambia maneno gani huyu? Neno likamuudhi mzazi, balaa. Sasa kwa watu wanawakemea wazazi wao, wanawafokea wazazi wao, bali wengine huwatukana wazazi wao. Mama, mama, mama gani bwana? Mimi pia ningekuzaa ningekuwahi. Baba, baba, baba gani bwana? Mimi pia ningekuzaa ningekuwahi. Astaghfirullah alazim. Allah atusamehe na aviongoze vizazi vyetu na atuongoze na sisi. Au fi'lin, au liwe ni tendo limetoka kwa kijana akaudhika nalo baba au akaudhika nalo mama. Hiyo ni katika uququl walidain, kuwafanyia uquqi wazazi wawili. Waitwa na mzazi wako waguna au wasonya na kunyusa, au wapindisha mdomo, waongea naye wapindisha mdomo, unamnyari, tendo hilo. Au aongea na wewe wamfungia jicho kwa namna fulani hivi, Unamtazama kikisoi kikisoi, labda muhuni wamtazama kihuni huni, alafu waambie wenzako nimemtazama kibich boy, nilimwangalia kibich boy yule mama. Jahili wewe. Kwa hiyo tendo au neno likamuudhi mzazi, hilo huingia katika uquq, isipokuwa kama ataudhika mzazi kwa kufanya jambo la shirki, akakutaka ufanye jambo la shirki ukakataa, akakasirika, hiyo haitwi uquq. Au akakutaka ufanye jambo la maasi, wewe ukagoma, akakasirika, akaudhika na hilo, hilo haliingii katika uquq. Mama ana biashara yake ya maziwa, anauza maziwa, maziwa ya kuchemsha, akamwambia mwanangu, maziwa hayo bwana, ili tupate faida vizuri, hebu jalizia hapo utie lita 2 za maji, yani ufanye ghish. Ukagoma, akakasirika, huambii wewe umemfanyia hukuku kwa kuwa amekuamrisha maasi. Lakini akiwa amekuamrisha jambo la halal, jambo la mubah, ukakataa, ukagoma, ukamwambia maneno mabaya, basi umefanya hukuku. Haramu hili kufanywa na mfungaji. Kadhalika haramu kufanywa nje ya saumu pia. Na wengine wanapozungumzia uququl walidaini, kama vile al-Imam Ibn al-Jawzi kwenye kitabu Kitabul Birri was-Sila, alipokuwa akileta taarifu ya uququl walidaini kwamba ni kitu gani, akasema mukhalafatul walidaini ni kuwahalifu na kwenda kinyume na wazazi wawili, fima ya'murani bih, katika yale wanayoamrisha, ukaenda kinyume nao, ukawakhalifu katika mambo ya mubaha na halali, na kuwafanyia utovu wa adabu wa kauli na matendo. Hiyo ndio uququl walidain. Mukhalafatul walidaini fima ya'murani bihi min almubahi wa su'il adabi fil qawli wal fi'l. Hiyo ni uququl walidain, kwenda kinyume na wazazi wawili na kuwakhalifu yale wanayoamrisha katika mambo ya halali na kuwafanyia utovu wa adabu kwa kauli au kwa matendo. Hiyo ndiyo uququl walidain, kama alivyosema Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Kitabul Birri was-Sila. Jambo la saba, anasema Sheikh rahimahullah katika mambo ambayo ni haramu kufanyika wakati wa saumu na katika vipindi vingine kadhalika, qati'atul arham, kuwakata ndugu. Kuwakata ndugu ni jambo ambalo haramu wakati wa saumu, haramu kadhalika kufanyika nje ya saumu. Na qati'atu arrahim au qati'atu arham, kuwakata ndugu, hao ndugu ni akina nani? Lazima tuwajue kwanza. Arham, ukisikia neno al-arham maana yake ni ndugu zako wa karibu waliotokamana na upande wa mama yako, waliotokamana na upande wa baba yako. Mtu ana pande mbili, ubabani na umamani. Ubabani pia ana pande mbili huko, na umamani pia ana pande mbili. Hivyo basi mababa wote ni ndugu zako. Kiislamu tukisema al-aba ni baba yako na babu yako na aliyemzaa babu Hawa ndio ambao huitwa al-abau, mababa Kiislamu. Baba yako mzazi, baba aliyemzaa baba, babu huyo, baba aliyemzaa babu, baba mkuu na kwenda juu. Hawa wanaitwa al-aba, mababa. Wal ummahat, na mamama wote. Wal ajdad, na mababu. Wal jaddat, na mabibi, wote hawa ni arham, ndugu wako wa karibu. Wal aulad, na watoto wako uliowazaa ni ndugu zako wa karibu, na watoto wao waliowazaa ambao ni wajukuu, wawe wa kiume wawe wa kike, na watoto waliozaliwa na mabinti zako, wote hawa ni arham. Ndugu uliozaliwa nao, kaka yako mkubwa, kaka yako mdogo, na madada mliozaliwa, madada wale, na watoto wa kaka na watoto wa madada, wote ni arham, ndugu hao. Kadhalika mababa wakubwa na mababa wadogo, kadhalika mashangazi, dada za baba yako, wote hawa wanaingia kwenye arham. Kadhalika al-akhwal, wajomba, wal khallat, na mamama wakubwa na mamama wadogo, wa auladu, na watoto wao, wote ni arham, wote wameingia kwenye al-arham. Hawa ni ndugu wako, ndugu zako. Kwa hiyo kuwakata hawa ni jambo lisilofaa na ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa, kwa yale tutakayoyaona katika dalili za Qur'ani na Sunna. Kuwakata hawa kuna kuwa vipi mpaka akaambiwa mtu kawakata ndugu zake, kamkata ndugu yake, kamkata nani yake? Wanasema ahlul ilmi, kuwakata hawa ndugu ni kule kuwatenga kwako, kawa umewatenga. Lugha za kileo wanasema umewafungia vioo, umewafungia vioo. Kuna watu wanajifanya kwamba wanaishi kizunguzungu, na kweli ni kizunguzungu kwa maana ya kisunzi, kama wanavyosema Wakenya, kwamba yeye ni mkewe, ni watoto wao, basi sijui mambo nani sijui nani huko. Na akitaka mtu kuja kwake lazima atoe taarifa, wajaje bila taarifa? Mambo sisi tumeyaona tu juzi kati. Hebu chukua zamani, zamani mtu anataka kwenda kumsalimia mtu, hakuna simu, hakuna kadha. Sio kwa mtu anakuja tu, anaweza kaingia saa 7 za usiku, katembea na punda wake huko, katoka mji mpaka mji, kafika hapo saa 7 za usiku kubisha hodi. Hodi, salamu alaykum. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo kusema kwamba unashindwa kupiga simu, mambo gani haya? Mpaka ukawa umekasirika, umeghadhibika kwamba wewe mtu wewe hujui mambo, hujui ulimwengu ukoje, waishi katika zama za karne ya pili, wakati tupo kwenye karne ya sayansi hii na teknolojia. Kuwahama ni kuwakata. Kupuuzia suala la kuwatembelea, kuwafanyia ziara, ziara yenye kuwezekana. Sababu inaweza kawa shangazi yako yuko Ulaya au yuko Arabuni huko, hatukwambii umekata udugu, kwani una uwezo wa kufanya ziara kwenda kule? Huna. Basi so hii ziara tunayokusudia kwamba atakayeacha kuwatembelea matembezi yenye kuwezekana, huyu kakata udugu wake. Lakini kadhalika huingia kwenye kukata udugu kuto kushirikiana nao katika furaha zao. Kwenye mambo ya kifuraha wewe huonekani, Hujapata taarifa kwamba mtoto wa dada yako kajifungua? Furaha hii, kaja mgeni. Kwani hujapata taarifa kwamba mtoto wa shangazi yako anaoa? Taarifa unazo. Mbona ushirikiani nao kwenye furaha zao? Kwa hiyo kuto kushirikiana nao kwenye furaha zao ni katika kuukata udugu. Lakini kadhalika kuto kuwaliwaza katika huzuni zao pale walipopatwa na jambo la kuwahuzunisha, ukapata taarifa kwamba fulani bwana gari yake ilipinduka. Nani? Mtoto wa shangazi yako, mtoto wa mjomba wako, mtoto wa dada yako. Fulani bwana amekatwa mguu. Nani huyo? Mtoto wa mama yako mdogo kakatwa mguu. Huonekani kushiriki katika kuwaliwaza juu ya huzuni zilizowakumba kwa namna yoyote ile. Huku ni kuukata udugu, sababu wako watu wanajifanya hawajali wao. Taarifa nimepata lakini niko busy sana kipindi hiki. Haya yote wanasema yanaingia kwenye qati'atu al-arham, kuwakata wanandugu. Kama ambavyo kuukata udugu kunakuwa kuwafadhilisha wasiokuwa ndugu zako, ukawafadhilisha wasiokuwa ndugu zako katika vipawa. Yaani labda wewe kuna ruzuku fulani zatoka kwako, basi ukawafadhilisha kuwapa hivyo vipawa wasiokuwa ndugu zako hawa al-aqarib, katika mambo ambayo wao walistahiki pia kupewa. Huku ni kuukata udugu. Na wanatuambia wanawazuoni kwamba mkata udugu amelaaniwa, maluni, amelaaniwa, amelaaniwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye Qur'ani amelaaniwa, na si Qur'ani tu, hata vitabu vingine na mila nyingine amelaaniwa mkata udugu. Lakini sisi tunasema amelaaniwa kwenye kitabu Allah. Allah anasema katika suratu Muhammadi aya 32 mpaka 33 juu ya hatari ya anayoifanya mkata udugu. Anasema fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Fahal asaitum in tawallaytum, huenda nyinyi pale ambapo mtakipa mgongo kitabu cha Allah, mkazipa mgongo sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, huenda nyinyi mtakapoyafanya haya mtaingia kwenye maasi katika ardhi hii. Yapi hayo maasi? Antufsidu fil ardh, kwamba nyinyi mkafanya ufisadi na uharibifu katika ardhi hii, mkafanya maasia. Fatuqatti'u wa tuqatti'u arhamakum, na mkakata udugu wenu. Mkiacha nyinyi kukishika kitabu cha Mola wenu, mtakapoacha nyinyi kuzikamata sunna za mtume wenu, kitakachofuata ni nyinyi kufanya maasia, na katika maasia hayo mkaukata udugu wenu. Bas waelewe wale ambao watayafanya haya, ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio waliolaaniwa na Allah. Fa asammahum, Allah akawatia uziwi, wakawa hawasikii maneno yatakayowanufaisha. Adhabu watakayopewa na Allah hapa duniani kwanza kabisa ni kuwatia uziwi, Uziwi gani huo? Mbona huyu anasikiza mziki tu, anaimba vizuri tu? Ni uziwi upi huo? Atawatia uziwi wa kutoweza kusikia maneno yatakayowanufaisha, ndio uziwi anaokusudia Allah. Kwa maana watakuwa na masikio, na huenda wengine wakawa na masikio makubwa kama ya tembo, lakini masikio yao hayo kwa ukubwa wake hayatoweza kusikia maneno, alafu wenye masikio hayo yakawanufaisha yale maneno, kwa maana wakaikubali haki wanayoambiwa. Basi wanasikia tu usikiaji ambao Allah huthibitisha hoja yake kwao kwamba imefika. Ndio usikiaji watakaousikia, sio usikiaji wa kunufaika kwa yale walioyasikia. Ni usikiaji wa kwamba Allah ataka kupitisha hoja yake kwao. Hamkuambiwa? Tuliambiwa. Mlifanyaje? Fa asammahum, atawatia uziwi, wa a'ma absarahum, na atawatia upofu macho yao wenye kukata udugu. Na ndio maana mmoja katika wema waliotangulia anaitwa Hussein ibn al-Fadl alimuhusia mtoto wake anaitwa Ali ibn al-Hussein. Ali ibn al-Hussein bila shaka ni Zainul Abidin. Ali ibn al-Hussein ibn Ali ni Zainul Abidin. Kamwambia mtoto wake katika kumuhusia, ya bunayya, ewe kijana wangu, nakuhusia, la tashabanna qati'a rahim, usisuhubiane na mkata udugu. Kama kuna mtu unamfahamu anakata udugu, hajali ndugu zake, kawatenga watu wake, hana habari nao, mtu huyo kama unamfahamu asiwe sahibu wako, sisuhubiane naye huyo. Fa inni wajadtuhu mal'unan fi kitabillah, kwani hakika mimi nimemuona huyo amelaaniwa kwenye kitabu cha Allah sehemu tatu kwenye Qur'an. Kwa hiyo usisuhubiane na mtu maluuni. Ali ibn al-Hussein anasema haya maneno, anamuhusia mwanawe, usisuhubiane na maluuni, kwani nimeona maluuni amelaaniwa. Mkata udugu ni maluuni, amelaaniwa sehemu tatu kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika suratu Ar-Ra'd aya 25, walladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Na wale ambao yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi, wanazitengua ahadi za Allah na maagano yake, min ba'di mithaqihi, baada ya kuwa Allah ameshayakokoteza hayo juu yao kupitia mikono ya mitume wake. Wayaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, na wakawa wanavikata vile ambavyo Allah amewaamrisha waviunge. Allah amewaamrisha waviunge, kaamrisha Allah waunge baina yao na baina ya Mola wao, waunge kwa kuyafanya mambo ya kiimani na matendo mema. Hawakuyafanya hayo, wakayakata hayo. Allah amewaamrisha wawaunge ndugu zao na jamaa zao, wao wakawakata ndugu zao. Allah amewataka wawaunge maskini na mafukara kwa kuwapa zaka, kwa kuwapa sadaka, hawakutekeleza haki za wajibu, wakakata walioamrishwa na Allah kuyaunga. Wayufsiduna fil ard, na wakawa wanaendelea kufanya ifsadi na maasia katika ardhi. Ulaika lahumul la'na, hao ndio watakaopata laana.
Kwa maana ndio watakaowekwa mbali na rahma za Allah. Walahum su'ud dar, na nyumba mbaya ya wahusu wao hao. Nyumba mbaya itawahusu wao. Nyumba mbaya hukusudiwa jahannamu, moto wa jahim na adhabu zilizomo ndani yake. Umeona hatari hiyo atakayoipata anayekata udugu? Atapata laana na ataingizwa kwenye su'ud dar, kwenye nyumba mbaya. Aya 25 ya suratul Ra'd. Allah amewaita wakata udugu ni watu waliokula hasara, kama ilivyokuja aya 26 mpaka 27 ya suratul Baqara. Wama yudhillu bihi illa alfasiqin alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, na wanakata vile walivyoamrishwa na Allah kuviunga. Wayufsiduna fil ard, na wanafanya ufisadi katika ardhi. Ulaika humul khasirun, hao ndio waliokula hasara. Aelewe kila mkata udugu kwa ndugu hawa tuliowataja hapa kwamba ni ndugu zake hawa, asiwakate. Aelewe mwenye kuwakata hawa ya kwamba ataadhibiwa na Allah hapa hapa duniani pamoja na adhabu atakayowekewa siku ya Kiyama. Mkata udugu anaadhibiwa hapa hapa kwanza, na adhabu nyingine yamsubiria siku ya Kiyama. Ushahidi wa hayo ni hadithi aliyoitaja alimamu Abu Daud na alimamu Tirmidhi na alimamu Ibn Majah kutoka kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na yeye kaipokea kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allahu li sahibihi al-'uqubata fi ad-dunya ma'a ma yadkhiru lahu fi al-akhirah min al-baghi wa qati'ati ar-rahim. Sikiza hayo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema hakuna dhambi ambalo lina haki zaidi Allah subhanahu wa ta'ala amuwahishie mwenye dhambi lake hilo adhabu hapa duniani, mbali na adhabu anayomwekea siku ya Kiyama, kama dhambi la kufanya dhulma, min albaghi, kama dhambi la kufanya dhulma, kuwa dhulumu waja, wa qati'ati rahim, na kukata udugu. Kwa baadhi ya wakati unakula bakora za Allah, na Allah hachapi kwa fimbo, Allah hachapi kwa fimbo, lakini kuna adhabu unazipata. Utapewa mitihani wewe, utapewa mabalaa, utapewa misukosuko kadha wa kadha, maisha yako tabu, dhiki juu ya hali, biashara hazitoki, mara zimeingia hasara, mara imeingiwa hiki, mara umepatwa na kile, mara umepatwa na maradhi haya yamekushughulisha, mara mkeo anaumwa, washughulishwa. Lakini ukijitazama na ukijikagua wewe, kuna sehemu umekata udugu, au kuna sehemu umedhulumu, na mtu dhalim hafi kwa kheri, haondoki kwa kheri duniani. Kwa hiyo kule kupata kwake na shida na tabu na dhiki na zahma na mabalaa mbalimbali tunayoyaona na tusiyoyaona ambayo yanakusibu, ni miongoni mwa adhabu za Allah amekuwahishia hapa duniani, na kuna nyingine ya kusubiri akhera. Anayeunga udugu ataungwa na Allah, mambo yake Allah atayaunga. Anayekata udugu atakatwa na yeye na Allah, Allah atamkata kutokana na rehema zake subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyokuja hadithi ya Abu Huraira aliyotaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema inna Allah ta'ala khalaqa al-khalqa, Allah aliumba viumbe wake. Alipomaliza kuwaumba viumbe vyake subhanahu wa ta'ala, qamat ar-rahim, udugu ukasimama, udugu ukasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukasema hadha maqamu al-aidhi bika min al-qati'a, Hadha maqamu al-aidh bika min al-qati'a, kana kwamba unasema huu udugu kumwambia Allah, kusimama kwangu hapa, kusimama kwangu hapa kwako wewe Mola wetu, hiki kisimamo changu ni kisimamo cha anayejikinga kwako wewe kutokamana na kukatwa. Yani mimi udugu nisikatwe na kuomba nisikatwe. Udugu wa muomba Allah usikatwe. Allah akaujibu ule udugu, naam, ndiyo, sawa. Akauambia, ama tardaina, udugu wewe hivi, kwani wewe huridhii an asila man wasalaki, mimi ni muunge atakayekuunga? Hili wewe halikuridhishi? Atakayekuunga mimi ni muunge, halikuridhishi hili? Wa aqta'a man qata'aki, mimi ni mkate atakayekukata, hili halikuridhishi? Qalat bala, udugu ukaitika ukasema, kwa nini nisiridhishwe na hayo? Atakayeniunga muunge ya rabbal alamin, atakayenikata mkate ya rabbal alamin. Qal, akasema Allah, fadhalik laki, basi hayo nimeyakubali kwa ajili yako. Sasa ole wake mtu aukate udugu wake kwa mujibu wa maneno haya ya hadithi hii, hali zake zitakuwa mbaya kiasi gani baada ya yeye kukatwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na atakayekatwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nani atakayemuunga? Nani atakayemuunga kwenye riziki zake? Nani atakayemuunga katika afya yake? Nani atakayemuunga katika maarifa yake? Nani atakayemuunga katika jambo lake? Ikiwa Allah amemkata mtu huyu, aliyekatwa na Allah wa kumuunga hayupo. Sasa kila mmoja ajitahidi aushikilie udugu wake. Akiona kama kuna bwana fulani ndugu yangu tumepotezana kwa muda mrefu, mpigie simu, tafuta namba yake iko wapi, ulizia, jamani nina ndugu yangu fulani yuko wapi, mpigie simu, mpigie simu muulize hali. Wanazuoni wamehesabu kwamba miongoni mwa kuunga udugu ni kuwasiliana hata kwa njia za simu, kwa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bullu arhamakum walau bisalam, urowesheni udugu wenu uwe umerowana, uko hai, una unyevunyevu, hata kwa kupeana salamu, usiwe umekauka ukawa kama vile umekufa, hata kwa kutuliana salamu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Al-Allama Ibn Baz akaulizwa, je, huingia katika kuunga udugu kuwasiliana kwa njia za simu? Akasema naam, hilo linaingia katika kuunga udugu. Kwa kaa tafakari, una ndugu zako gani huwa siku nyingi hamjaongea, hamjakutana, wewe tuwatafute hao, ulizia yuko wapi mtoto wa fulani, nani ana mawasiliano naye, hebu nipeni, piga simu. Unaweza kwenda alipo, nenda. Ziara ni katika kuunga udugu. Na yule anayekukata unafahamu fulani amekukata, wewe muunge. Ndivyo inavyotaka sharia, muunge aliyekukata, jipendekeze kwake, si baya. Si wajipendekeza kwa ndugu yako, si baya. Si wafanya jambo la kiibada wapata thawabu, si baya. Yaani usijihisi kwamba asa nitakuwaje mimi, nitaonekana najikomba komba, itakuwaje? Fanya lillah rabbil alamin. Kwa hiyo katika mambo ya haramu qati'atul arham, kukata udugu. Imekuja hadith, Allah anasema ana arrahmanu, mimi ndiye Rahmani, wa hiya arrahim, na udugu waitwa rahim. Allah anasema nimeutoholea jina udugu kutoka kwenye jina langu la Rahmani. Udugu unaitwa Rahim na Allah ni Rahmani. Kwa hiyo jina Rahim limetoka kwenye Rahmani. Atakayemuunga ndugu yake nitamuunga, atakayeukata udugu wake nitamkata.
Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuishile hapo. Leo tutakuwa tumesoma mambo matatu ambayo tumeyaingia kwa undani kidogo, kwa sababu ni mabalaa ambayo tunaishi nayo kwenye jamii zetu. Mtu mwingine hamuungi ila anayemuunga. Siendi mimi kwa fulani kwa kuwa haji kwangu, hana habari na mimi, atakayenitaka ndiye nitakayemtaka. Maneno haya husemwa na baadhi ya kina mama, kina baba. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, laisa alwasil bilmukafi, muunga udugu si mwenye kulipa fadhila, kwamba yule kaniletea na mimi nitampelekea, yule kaja kwangu nitakwenda kwake, wale wengine hawana shughuli na sisi na sisi hatuna shughuli na wao. Si muunga udugu, si muunga udugu wa kweli ambaye analipa fadhila, atakayemjia atamjia. Bali alwasil, bali muunga udugu wa kweli ni yule ambaye ukikatwa udugu kwake yeye anautafuta na anaunga, kwa maana anawaendea waliomnyanyapaa, waliyemtenga. Huyo ndiye muunga udugu wa ukweli kabisa. Dhahiri. Naam, tuishilini hapo. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zetu waliotufuatilia kwa Zoom, kuna maswali huko?
Ndio.
Haya, uliza.
Nasema barakallahu fikum.
Wa fikum barakallah.
Swali langu ni kuhusu dhambi uliyozungumzia jana la uongo. Je, ni wajibu kwangu kumwambia ukweli yule niliyemdanganya, mfano mzazi, ili toba yangu ikubaliwe?
Naam, ni jambo jema, ni jambo zuri. Au ukajumlisha kwa jumla, mathalan, mama, kuna mambo mimi nilikukosea, mambo nilikukosea, sipendi niyazungumze hapa, lakini naomba unisamehe kwa ujumla kila nililokukosea mamangu, babangu, nisamehe kila nililokukosea, ulilolijua na usilolijua. Akisema nimekusamehe mwanangu fi dunia wal akhirah, kwa lolote ulilonifanyia nimekusamehe. Sahal. Akikwambia kwamba niainishie, muainishie, bwana nilikuongopea siku moja, baba nisamehe, nilisema kadha wa kadha, haikuwa uhalisia. Naam, fanya hivyo, na wala si baya kufanya hivyo, wala hutoshuka daraja, bali ndio utapanda daraja mbele ya Allah, bali pia mbele ya mzazi. Naam.
Anasema, je, kama ndugu zangu ni watenda maasi, niishi nao vipi? Nisipokaa nao nitakuwa nimewatenga?
Anayefanya maasi akadhihirisha maasi yake anatengwa Kiislamu. Kiislamu anayedhihirisha maasi anatengwa, lakini kumtenga ndugu yako mfanya maasi ili wahalalikiwe na hilo, itokee kwamba maasi yake yale yatatoka kwake, yatakuja kwako, au yatakuja kwa mtoto wako, au yatakuja kwa nani yako, kwa maana atawaambukiza. Lakini kwa yule ambaye kwamba unahisi kwamba hata ukimwendea kwa lengo la kumlingania, wewe ushabainikiwa na haki, halitokupata baya lake katika yale anayoyafanya, basi je, kumwacha kwako kutazidi kumfanya atokomee kwenye maasi? Pia linaangaliwa almaslah wal mafsad. Nikimtenga huyu ndio atazidi kupotea, au nikimtenga huyu ataogopa, atarudi nyuma huyu. Kwa kitaangaliwa pale kipi katika mawili haya kina maslahi. Wanasema hivi, wa hujranu man abda al-maasi sunnatun, kumtenga anayefanya maasi ni jambo la sunna, ndio mwenendo huo. Waqad qila in yarda'uhu awjibi wa akidi, na imesemwa kwamba kama kumtenga kwako kutamfanya arudi nyuma, basi wewe zidi kumtenga, zidi kumuonyesha ugumu. Aujibi wa akidi. Waqila ala al-itlaqi ma dama mu'lina, na imesemwa anatengwa moja kwa moja muda kuwa anadhihirisha maasi. Walaqihi biwajhin mukfahirin murabbidi, na ukikutana naye kutana naye na uso uliokunja kuonesha kwamba unachukia yale anayofanya. Haya yamesemwa na baadhi ya ahlul ilm. Kwa hiyo kikubwa kama wanavyosema wengine kama akina al-Allama al-Uthaymeen, kumtenga kwako kama ni sababu ya yeye kuzidi kutokomea, usimtenge.
Kama kumtenga kwako kutamfanya arudi katika haki, mtenge. Utaangalia maslahi na mafsad. Naam.
Sema Allah akulipe kheri. Vipi kuhusu ndugu ambaye makafiri na hamna ukaribu nao, si kwa kutembeleana au kwa salamu kwenye simu, mtu atakuwa amekata undugu?
Umesoma kama mtu wa darasa la kwanza. Uone vizuri. Tafute miwani. Ndugu ambao ni makafiri na hamna ukaribu nao, si wa kutembeleana wala kwa salamu. Aha. Ndugu makafiri ambao si Waislamu lakini ni mjomba, shangazi, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, ndugu makafiri, yani asli yao wametoka huko, labda nyinyi mlikuja kusilimu kadha, ni ndugu, ni mjomba, ni mjomba wako yule, huna mjomba mwingine zaidi ya yule. Ni shangazi huyo, huna shangazi mwingine zaidi ya wale. Naam, hawa kuwaunga kwao ni kuwatembelea na kuwafanyia ziara, ukawatendea wema. Hukatazwi kuwatendea wema, kuwatendea wema haikatazwi, bali ukawa unawasaidia na likawa kuu katika malengo yako kuyafanya hayo ni kuwapa dawa na kuwalingania kwa tabia zako njema, ukawaonesha tofauti baina ya kipindi ulipokuwa kama wao na kipindi sasa umetoka, maadili ambayo umeyapata Uislamuni yaliyokuwa mazuri mema, na mfano masala kama hayo. Kwa hiyo ukatumia wema wako pia katika njia ya da'wa kuwalingania, ni jambo ambalo kwamba latakikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtembelea ami yake Abu Talib, babake mdogo Abu Talib, na alikuwa kafir Abu Talib, na kafa kafir Abu Talib, lakini alikuwa akimzuru, akimtembelea huku akiwa anamlingania Uislamu. Ni jambo la faa na kuwatendea wema na kuwafanyia ihsan, ni jambo la faa. La yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Allah hawakatazi nyinyi Waislamu kuhusiana na wale watu ambao hawawapigi vita kwa dini yenu, hawawapigi vita. Yeye anaona kwamba huyu Muislamu kachagua Uislamu wake, haya. Yule mpagani kachagua upagani wake, haya. Na mimi nami ni Nasara, nimechagua unasara wangu, haya. Kila mmoja anaona kwamba ana haki na ana uhuru. Hakupigi vita kwenye dini yako kisa Muislamu, wala hawawafukuzi wakawatoa katika majumba yenu na makazi yenu na miji yenu. Watu hao makafiri ambao si Waislamu, Allah hawakatazi nyinyi Waislamu kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu, kwani Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Hii ni aya ya Allah kwenye Qur'an. Naam. Imekwisha. Tayib. Mzee Miraji, una swali? Huna. Naam, Abu Jarir
Allah akulipe kheri ustadhi.
wa iyak.
Kuhusiana na hii mada ya kukata udugu, ni katika jambo ambalo linatugusa watu wengi. Kwa munasaba huu na maswali yani zaidi ya moja. Swali la kwanza lishaulizwa, ili swali ambalo limemalizika kujibiwa muda sio mrefu, lakini nitakujua katika kipengele hicho hicho, vipi ikiwa mtu hataunga wa udugu kwa ndugu hao waliotajwa, yani sio Waislamu, yani mfano wajomba na hao, je, ataingia katika kukata udugu au ni jambo tu linalopendeza kufanya hivyo, yani kuuga kuwatembelea?
Sisi tunanasihi mtu ajitahidi kuwaunga ndugu zake, ajitahidi kufanya hivyo. Huwezi kuwa na mjomba mwingine zaidi ya mjomba huyo. Itokee kwamba kenda kwake anakusumbua sana, anakughasi, anakuambia maneno ya balaa na belwa, itokee kuna al-adhiya, yani kuna maudhi unayapata kutoka kwake, hapa tukwambia muache. Muda kuwa hakuna maudhi yoyote, unaweza kwenda pale wakaathirika watu kwa tabia zako njema. Sababu kwa watu wameingia katika dini hii zama za Mtume swalla sallam, sio kwa kulinganiwa, ni kule tu kumuona Mtume amelazimiana na tabia njema, tabia nzuri, watu wakaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Kwa hiyo kwenda kwako pale, salamu yako ni dawa, ni sehemu ya Uislamu, unaufanya Uislamu wako kwa wao, wakabainikiwa na haki. Waweza kukuuliza maswali, umeona nini huko? Naweza ukazungumza nao mazungumzo ya kirafiki, kwa challenge baadhi ya mambo. Ikapatikana kijidebate pale cha kirafiki, wewe una hujja thabita, zikaingia zikapenya. Huenda wasikwambie pale, mtu akakaa akatafakari jambo hilo likamkereketa mpaka mwisho, naye akasema nitakwenda kwenye dini ya mjomba. Uwezekana hayo yote. Kwa hiyo hatusemi kwamba kwa kuwa wa makafiri ukaokata moja kwa moja, haipendezi, haipendezi.
Jambo lingine ni kuhusiana na wale ndugu wa kike ambao sheria inaturuhusu kuwaoa. Je, vipi nao katika hali ya kuuga udugu tutafanyaje, yani katika kuwatembelea na hali kama hizo?
Haina shida kama ni wale ambao wanaoleka na wewe, mfano watoto wa shangazi, watoto wa mjomba na wengineo. Fulani mtoto wa shangazi kaolewa sehemu fulani na mume wake, basi ukaenda pale kipindi mumewe yupo, mkaenda mkasalimiana, mkajuliana hali. Waweza ukajipiga pale ubwabwa, ukanawa mikono ukaondoka zako, au ukaenda ukafuturu, basi ajisikia raha kwamba amekuja mtoto wa mjomba wangu leo amekuja kufuturu hapa nyumbani kwangu. Hilo huzidisha mahaba, huzidisha mahaba na huunga udugu. Naam, ila tu kama ukijua yuko peke yake, mtoto wa shangazi kapanga yuko Kinondoni huko yuko peke yake, ukaenda ukapiga story, hilo halitakikani, sababu kutakuwa na khalwa baina yenu na upweke kwa mtu ambaye waruhusika kisheria kumuoa, lolote linaweza likatokea. Binamu wasema nyama ya hamu na vitu kama hivyo. Naam.
Jambo nyingine ni kuhusiana na mama wa kambo pamoja na baba wa kambo. Ikiwa mtu atazungumza nao, yani atazungumza kauli ambayo haiwafurahishi wao au kitendo, je, ataingia katika ule, yani kuwaasi wazazi?
Sisi tunazungumzia wazazi wawili waliomzaa mtu, ndio tunakusudia hapa. Waila pia haina maana kwamba wazazi wa mwenzako sio wazazi wako, wazazi wa mwenzako pia wazazi wako, lakini hili kwa mamako mzazi na babako mzazi kulifanya ni kubwa zaidi, juruma yake na uasi wake na ubaya wake.
Jambo lingine ni kuhusiana na hawa wajomba pamoja na mashangazi ambao sio Waislamu. Je, inafaa kisheria kuwaita, yani kusema kwamba hawa ni ndugu? Yani mathalan mtu akasema fulani ni ndugu yangu.
Yafaa, hakuna ubaya. Idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun, aliposema ndugu yao Nuh kuwaambia watu wake, kwa nini hamumchi Allah? Na walikuwa ni makafiri. Kwa udugu wa kinasaba sio udugu wa kidini unaokusudiwa pale. Naam.
Jambo la mwisho ni kuhusiana na baba wa mtoto ambaye huyo baba mwenyewe kisheria si baba, yani si baba yake, kwa maana amempata kwa nje, yani nje ya ndoa.
Nje ya ndoa.
Naam. Sasa wale ndugu zake wale, yani ndugu wa baba huyo ni kama vile kaka zake na ndugu zake wengine. Je, ni ndugu wa huyu mtoto?
Swali mubhamu hilo. Wewe mathalan umezaliwa nje ya ndoa na huyo baba, afu baba ana watoto wake wa ndani ya ndoa.
Ndio.
Ndio kusudia hivyo.
Ana ndugu zake kama watoto na ndugu wake wengine, yani ndugu zake wengine. Je, hawa watakuwa ni ndugu wa huyu mtoto
Ndugu zake katika imani kama ni Waislamu.
kama si Waislamu?
Hana udugu nao, sababu udugu ni bunua, hakuna bunua baina yake na yule mzee. Yule mzee hawezi Kiislamu kujinasibu kwamba huyu mtoto wa nje ya ndoa ni mwanangu. Atakuwa kama ni mwana, ni mwana wa kumlea, lakini si mtoto wako kwa maana mtoto wako akurithi. Kiislamu harithi mtoto wa nje ya ndoa.
Wala baba hatomrithi mtoto wake mwenye maji pesa, maji mali aliyemsababisha kwenye nje ya ndoa, hatomrithi kwa kuwa si mtoto wake kisheria. Huyu mtoto atamrithi mama yake na mama atamrithi mwanawe. Naam, lakini baba hapana. Kwa wale watawaita tu kaka, lakini kaka ile kaka ya kimazoea, sio kaka kwa maana mithili ya kaka wale ambao kwamba ni shaqiq au akhun li ab, ambaye kwenye mirathi kuna mafungo ya mirathi na kuna haki zipo mtu kumrithi kakake. Naam. Bunua. Utoto ule mwenye ubini kwa babake, ambaye ananasibishwa na ule ubini wa baba yake. Naam.
Katika swali ambalo lililoulizwa mwisho pale na al-akh kuhusiana na yani mtoto wa nje ya ndoa. Kwa mfano natoa mfano yani uhalisia, labda niseme mimi mwenyewe binafsi. Haya, baba yangu kwa mfano nasema yeye ni mtoto wa nje ya ndoa aliyezaliwa na
Babu yako.
Sasa wakazaliwa na wengine baada ya yeye, maana tuseme kwa mfano wao wamezaliwa kama wawili nje, wawili nje ya ndoa, yeye na dada yake, lakini wakabakia wengine sita wakazaliwa ndani ya ndoa.
Wote wa nje ya ndoa. Ya ndoa.
Sasa katika tukirudi katika darasa yetu ya leo ambayo mimi kuta mwisho, swala la kuunga udugu na silatul rahim, mtoto aliyezaliwa na huyu ambaye aliyezaliwa na nje ya ndoa huyu akawa anaunga udugu na wale ambao walizaliwa ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa.
Mzee yule hayupo, ashakufa, lakini kila akiunga udugu kwa hawa wanamkata,
Watoto wa shangazi mfano, watoto wa shangazi wanamkata.
lakini yeye sasa, lakini yeye akawa bado tu hivyo hivyo, yani ajali nani, yeye
Ajikomba komba. Kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah.
anaenda anasalimia, basi anapita njia, yani akipita njia lazima asalimie, yani japokuwa hawana bashasha naye kivile, lakini yeye anapita tu njia. Je, mtu huyu anayefanya hivi ana hukumu gani? Yani, tukiangalia hapa kati,
Kafanya jambo jema. Kafanya jambo jema. Kafanya jambo jema. Ni kweli kwamba huyu, kwa sababu wao wanamnyanyapaa kwa kuwa asli ya huyu mtoto ni babake. Babake na mama zetu. Kweli kwamba babu yetu aliwazaa wote hawa, lakini hawa akawazaa kisheria, wale kawazaa kinyume na sheria. Kwa hiyo kawa wananyanyapaa kwa kuwazingatia kwamba hatuna udugu na hawa, sababu yule mtoto si mtoto wa babu kisheria. Unaona, lakini huyu naye anaona kwamba babu ndio yule yule, sababu pia wako kuna kauli pia ipo, yani masala ya kumrithisha mtoto wa nje ya ndoa, kuna kauli ya pili pia katika baadhi ya ahlul ilm wamesema akikubali yule mzazi kwamba huyu mtoto ni wangu mimi, ni damu yangu hii, anarithishwa. Kauli hiyo, lakini kaulun shadh, lakini ipo.
yani huyu babu naweza kusema kwa mfano alikushawatoa zamani wale, maana yake ashawapa chao, maana yake mimi kabla sijafa chenu hichi
Yaani mzee akatoa babu akatoa sehemu ya mali yake kuwapa wale ambao hawatomrithi.
ndio mapema kwamba chenu nyie hichi.
Na tuseme kwamba kawapa mirathi, kawapa tu kwa kujua kwamba mimi ndo nimemsababisha huyo akapatikana ulimwenguni, mimi nina mali, na sio kwamba nikiwapa hawa basi watoto wangu hawatopata mali zangu wale wa halali.
Hajapa mimi bidai.
Je, kumpa mtoto wa nje ya ndoa sehemu katika kitega uchumi kikamwendeshea kuna tatizo? Hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Sharti kwamba usio umetoa hicho wakakosa watoto wako cha kurithi. Na hicho unachokitoa kumpa huyo kisizidi 1/3. Kisizidi 1/3. Hicho utakachokitoa, maana pia uzingatie kwamba unampa ndugu yangu katika imani. Sio mwanangu, nampa ndugu yangu katika imani, nimemsababisha. Au uwezo ukawa kutoa fungu fulani, kwa fungu hili tutawasomesha hawa watoto. Wasome hawa mpaka watakapomaliza mwenye masomo yao. Hakuna ubaya katika kulifanya hilo, kwa kuzingatia kwamba ndugu zangu katika imani, sio mwanangu, ndugu yangu katika imani.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.